Kabisa cha Mahanjam, kipindi konki ambacho kinakwenda kuruka katika chaneli yako Kuntu Chuma cha Mkoloni. Hapo inazungumzia Star TV. Kukuendeshea kipindi chetu mwanzo hadi mwisho, utakuwa na mimi mlevi mmoja, busara zangu funda moja, inakuwa nimelewa usiku, niko tena kunywa, asubuhi naamka niko chakali chaka, niko Iloga Baba Shop hapa kwa Bwana Mwita. Na kwanza kabisa tutakwenda kuanza na muktasari. Tutakuwa nasema baada ya sema tutaenda moja kwa moja kwenye utandawazi. Tukitoka utandawazi tunaruka moja kwa moja mpaka kwenye dakika 5 mbele, tunaenda ndani mpaka kwenye wili mkono wangu, tunamaliza na zilipendwa. Usiondoke, show ndo inakwenda kuanza.
Mahanjam.
Haya, tunaanza moja kwa moja na sema. Kwenye sema ya mejili yapi jamani, la za Iloga hizi. Yaani unajua, kwanza hebu nitazame kwanza kabla tujaenda kwenye sema. Unafanyiwa massage vizuri taratibu ukiwa umevaa uniform. Kwenye sema yapi yaliyojiri, sitaki nikupoteze sana, nikuchukulie muda wako. Twende ukaongeze siku za kuishi.
Mahanjam.
Waliomba mvua zilinyesha, walituweza mila zetu, desturi na utamaduni.
Odi. Odi.
Hey, wageni hao karibuni.
Asante.
Habari?
Mbaya.
Huu mguu wangu sasa, maana nitaka kutoka.
Mguso wa kwako, miguu ni ya kwetu pamoja na ya kwako.
Ujio wangu sasa huu. Okay, basi ngoja tuzungumze. Ngoja nifunge tu nionekane nilikuwa nataka kutoka. Kwema, lakini
Sio kwa mwenyekiti.
naomba nikae hapa kwa sababu siko vizuri sana. Nini shida? Mama, habari?
Salama baba, shikamoo.
Marahaba. Nini shida?
Mwenyekiti, naona huu ukame wa maji hapa kijijini kwetu imekuwa vigezo na chansi ya wanawake wetu kwenda kuchepuka. Sawa. Kwa hiyo mimi kilichonileta hapa, nimemleta huyu mwanamke aje kubaki kwako. Kama atabaki kwako au utamrudisha kwa wazazi wake, utajua mwenyewe. Huyu mwanamke ananiaga saa 11 anakwenda kuchota saa 11 asubuhi. Sawa? Anakwenda saa 11 anachelewa kurudi. Wakati mwingine harudi hata na hayo maji. Sawa? Lakini nimekuja nimegundua kwamba huyu mwanamke haendi kuchota, hafiki huko anapochota wenzake. Huyu mwanamke kuna mtu anatembea naye.
Kwa hiyo hapa ukimleta kwa mwenyekiti ndo anakuja kuchepukia hapa sasa. Anabebwa huko na huyo mtu wake ndo anakuja kuchepukia hapa, ndio maana suluhisho wewe umlete hapa. Haya ni maamuzi ya kiume?
Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba kila jambo wewe huwa unasuluhisha na kila jambo wewe unalimaliza.
Ndiyo, naam. Naam.
Sawa? Nikisema sasa hivi nimrudishe kwa wazazi wake, wataanza kusema tugawane vitu, sijui nini. Mimi hayo mambo naomba unisamehe.
Sasa ndugu yangu, sawa. Mimi nimekusikiliza. Mama, ni ya kweli haya?
Mwenyekiti, sio ya kweli.
Sio ya kweli. Kwa hiyo ukienda bombani unawahi kurudi.
Ninawahi, lakini ni yeye tu anavyonizania.
Ngoja nikwambie, mimi natambua kijiji chetu kina shida ya maji.
Ero, odi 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 hapa, odi hapa, odi hapa mwenyekiti.
Umbali. Karibuni sana.
Hey, habari habari jamani, kwema.
Habari zenu?
Mwenyekiti, shikamoo.
Salama kabisa.
Marahaba. Subirini kidogo, nimalizane na hawa. Unasikia? Mimi najua kijiji chetu kina tabu ya maji. Maji yana umbali mrefu sana kuyapata. Lakini sasa hii kesi ya kwako sio kesi ya kwanza. Umeona? Alafu kama mwanaume, nyinyi wanaume ni wavivu sana wa hichi kijiji. Wewe unashindwa kumsindikiza mkeo bombani? Wewe una kazi gani? Nyinyi muamke asubuhi, mshinde kwenye bao, mtoke kwenye bao, uende kwenye kahawa, mshinde senta, urudi nyumbani kuta umekula. Wewe ulitakiwa asubuhi mkeo anapoenda kufuata maji, ongozana naye, asombe ndoo mbili tatu, saidianeni mrudi, kwisha. Ungejua kama anachepuka. Sasa yawezekana umbali unachangia. Wewe ushamfumania huyu na mwanaume?
Mimi sijamfumania, lakini fununu unazisikia.
Fununu wapi? Usiishi kwa fununu. Sasa unapomleta kwa mwenyekiti aje akae hapa. Kwa hiyo wewe ukileta akae hapa.
Ero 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 mwenyekiti ngoja.
Maganiko, subiri kidogo. Maganiko naye alete akae hapa. Kwa hiyo nijenge nyumba ya kuwa nakaa na watu. Mlinichagua kwa sababu hiyo? Sio maana hiyo. Hebu tuliza mukali. Sawa? Mimi ninachojua tabu ya maji ndio inaleta shida yote hii. Huyu mama sio kuchepuka. Wala hakuna anachochepuka huyu. Ni nyie tu wanaume kwa wavivu. Wewe Masai nini shida?
Ero niko hapa. Kwanza umeongea maji moyo ukawa unatikisika, maana sio maziwa imetuleta hapa na sisi ni maji. Hem kwanza
Kaa. Kaa hapo kwanza.
hii shida ya maji ndio shida.
Wewe mwanaume bwana.
Nataka kwanza kabla sijaongea mimi, maana mimi nimekuja hapa kiofisi zaidi.
Mama, kaa hata hapa.
Nataka mke wangu kwanza akuelezee ili ujue uchungu ulionileta.
Kaa hapa. Kuna nini tena?
Aeleze kwanza mke wangu tiririka.
Sikiliza mwenyekiti, yaani hapa naongea kwa maumivu, kwa nguzo kabisa. Mimi nameumia.
Mweleze.
Huyu mume wangu aliniambia hivi jana Uju uamke usubuhi uende kune maji. Umeona ile nameenda usubuhi nalikuwa namevaa siteki yangu namefungasha kabisa na pini hapa.
Umevaa steki.
Wa mtu akakuja kunipakua, wakanipakua wa bado hawakujafanikiwa.
Wameku haja hajafanikiwa, hajafanikiwa.
Aha.
Au walifanikiwa?
Kukubakua ndio nini? Mimi sijaelewa. Wakambakua.
Wewe walikwa kunipakua nakafurukuta hawakufanikiwa.
Yaani walitaka kumbaka, kwani walifanikiwa? Hey.
Baada ya hapo ile pini akachoropoka akaenda kunichoma kuna kitabu na ngekufa na ngekufa na ngekufa.
Yaani
Walifanikiwa kukubaka?
Umeona? Mimi bado sikiliza sasa.
hawakufanikiwa, usikasie, hawakufanikiwa kwa
Mbona wewe unalazimu?
Mimi
Wewe ulikuwa kwenye tukio?
sikuwa kwenye tukio, ila mke wangu mimi nina mafunzo nimempa ya kupambana.
Eh.
nameumia, nameumia.
Ngoja kwanza, subiri Masai, subiri kwanza. Mama, wewe zungumza ukweli.
Aha. Au kweli kutoka kwa Mungu.
Ili tujue kama tunaanzia hospitali au wapi.
Kwenda ngoja.
Usimwogope mume, walifanikiwa.
Sikiliza, sikini ya Mungu mimi nakakumbuka huyu mume wangu jinsi anavyoruka Kimasai, nakaruka nakaruka mpaka nakachoropoka.
Ehe. Hawakufanikiwa. Ndio hivyo.
Ndoho.
Sasa sikiliza nikwambie. Hii yote inakuja kutokana na shida ya maji.
Aha.
Na ni kweli.
Ndiyo.
Iko mbali sana. Huduma ya maji iko mbali sana.
Kabisa.
Na mimi kama mwenyekiti wenu naendelea kupigania hizi kesi kwa kuanzia ngazi inayonifuata.
Nataka nitoe onyo.
Oti baba, oti, oti mwenyekiti, oti wewe ni hapa, ni hapa.
Karibu ngojeni kwanza.
Kaa chini ni hapa. Baba, mimi nataka tu nikwambie kitu.
Ngoja mama, subiri. Wewe kaa hapa.
Uchungu wa mwana naujua si mpatike,
Baba
Mbebe basi huyu.
nakwambia ukweli hapa.
amenipa kizungumkuti na mesikia nazunguka.
Mama msubiri. Sikiliza Masai, iko hivi.
Yeah.
Mama subiri.
Hapana.
Shida ya maji ndio inatupa shida.
Yeah.
Yaani shida ya maji ndio shida.
Ndiyo. Kabisa.
Mimi kama mwenyekiti wenu mmenichagua vizuri, sawa.
Ndiyo.
Lakini hizi kesi zote siwezi kuzitatua mimi peke yangu.
Kweli.
Hususan hili swala la maji.
Na hata kama mtu ana kiu, sio kuwa ana kiu na mke wa Masai.
Sikiliza sasa. Mimi na pointi yangu ni kama kwa huyu bwana. We Masai, wewe una kazi gani ya kushindwa kumsindikiza mkeo?
Nalinda geti ya mkuu wa wilaya.
Hata kama sasa, alafu kuna masaa ya kufuata maji.
Hey.
Baba, na mimi nisikilizwe basi.
Mama
Usicheze moyo wa mwanadamu baba.
tutazungumza. Kwa hiyo ifike kipindi hili tatizo la maji msimwachie mwenyekiti peke yake.
Ase.
Sisi wote wana kijiji tushirikiane. Kwa sababu mimi naendelea kupiga kelele kwenye ngazi zinazonifuata juu kuhusiana na maji kwenye kijiji chetu, huduma ya maji isambae.
Ase.
Mama nini tena?
Baba, mimi na matatizo tena ni makubwa hapa kijijini. Mwanangu kwanza amenishinda, anapaka majue, anapaka kiasi, anapaka mti. Wengine wakasema hivi eti hati amekuja kuwapakia nani mende zao. Mimi nikasema niende kwa mwenyekiti, kwa nini huyu mtoto anakuwa mpakaji? Mtoto sisi tumejifunza mafunzo na mafunzo, chemeni, ukiwa polini unachanja kuni baba.
Huyu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Kapeto.
Mimi naitwa Kapetoa, mtoto wa mama Yohana.
Aha, Kapeto.
Huyu Kapeto si ndio ninayesikia kwamba anayekuwa anabaka wanafunzi wanaokuwa wanafuata maji kisimani.
Ngoja mwenyekiti tu nani?
Ndio Kapeto.
Ehe, huyu huyu. Adi bebe Kapeto, unakuwa unapaka kweli?
Wewe.
Mimi hapa nimebaka.
Ngoja.
Wewe Masai subiri kwanza. Wewe, subiri. Usijichukulie sheria mkononi. Wewe. Wewe unabaka watu?
Mimi nabaka watu.
Na lile chuo waliosema
Wote nimebaka.
Subiri.
mente.
Ushabaka watu wangapi?
Ebu.
Eh?
Wangapi?
Nimeshabaka mwenyekiti.
Yupi huyo? Yupi huyo?
Tumekwisha mayo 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 mayo.
Wewe, huyu mwanao anajielewa. Wewe ushambaka mwenyekiti gani wewe?
Mi baba, kama na wewe umetendewa mambo sema.
Wa mtaa. Mimi sio mwenyekiti wa mtaa. Wewe unanibaka mimi. Wewe
Kama alikutendea sema hapa tusuluhishe.
wewe usikazie,
Umeshabakwa.
Unajua kama sasa tutajua mkoa.
alinitendea wapi? Alinitendea wapi?
Wanangu komando kweli.
Huyu akili zake haziko sawa.
Wanangu komando baba, limwili lako kabisa huyu.
Mama, subiri.
Ila kweli huyu mwanangu.
Mwenyekiti iko hivi. Kumbe hata una matatizo yako tunakuletea sisi.
Wewe unaona unapoyakuza mambo.
Acha.
Hebu sikiliza.
Ngoja tu hiyo
Wote niharibia mimi ndani hapa.
Ni hivi mwenyekiti, mimi hapa sichacha kwa ugomvi, nimekuja tu kusema hivi, mwanangu mimi sio mpakaji.
Toka na mwanao, tokeni hapa.
Watu wanaenda wanamsomea mayo mwana huyu.
Mimi ni mbakaji. Tena mbakaji moja mkubwa sana.
Vizuri mno, utasema mbele ya mahakama. Na utasema ulinibaka mimi wapi?
Ndani.
Astaghfirullah. Wewe ulinibaka mimi wewe? Wewe.
Pole mwenyekiti, pole.
Usiyakuze mambo.
We, ero, usije kugusa hapo.
Samahani. Sasa kaka sikiliza. Huyu ndo ana akili naona hapa. Iko hivi.
Mwenyekiti, tumekufuata wewe kwa sababu tunakuheshimu. Kumbe na wewe ndo wale wale.
Mnayakuza mimi nimebakwa na nani?
Na wewe ndo wale wale.
Mimi sijabakwa. Huyu mtoto hajielewi.
Kumbe na wewe ndo umebakwa.
Sasa
Na bado
Wewe ulinibaka mimi?
mwenyekiti.
sisi tumekuchagua ili wewe ndo uwe mtatuzi wa matatizo yetu.
Sikilizeni.
Kumbe na wewe ni jumba bovu.
Jamani, sikiliza, hasira ni
Jamani.
Hey.
hasara.
Kaka, hem subiri tuyamalize.
Ni hivi, sikilizeni mimi niongee.
Mimi nitaenda kuyamalizia BAKWATA. Nilipofungia ndoa mimi napajua.
Sawa.
Naenda kumalizia BAKWATA.
Hasira ni hasara mwenyekiti.
Maana na yeye ni wale wale.
Mimi sijabakwa.
Hapana, hapana.
Mwenyekiti sawa, hasira ni hasara. Mimi huyu mtoto ni mlemavu wa akili. Tena akili moja ya Metro Blankata ilikuwa ni mfupi kabisa, nyingine ndefu.
Mayo, kumbe ni kilema wa akili.
Ni kilema mkubwa. Sasa huyu mwanangu kama vile tishi linayumba, Kama vile mpunga umechepuka alafu ndege wakala. Mtoto wangu hata kama mchuzi ukiisha kwenye bakuli anakojoa, anaendelea kukoza kwenye bakuli.
Ayu.
Sasa watu, huyu mwanangu ana matatizo mwenyekiti. Hapa nilikuja tu hasira imenipenda penda sana, nilikuwa na pressure ya hasira. Ndio maana nikalopoka hivyo. Mwenyekiti, sisi tunajua huko salama. Nilichokuja kusema mwanangu ni mgonjwa. Mwanangu ana t-shirt kabisa, niliandikiwa hospitali na ana lapi.
Kwa hiyo haya matukio ya kubaka watu wanapoenda mabombani umbali muda mrefu inakuwa ni nini shida?
Ero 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 ana ero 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 nyumba sasa inabakwa nyumba.
Hebu baba
Wewe umeshaniambia kuhusu tabia mwana. Haya, nendeni. Nenda, nenda, toka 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 toka.
twende nyumbani mara. Lakini mimi ninachosema tu kwamba wasiwa wanamsingizia kupaka, huyu atajua bado mdogo mno huyu.
Haya, mwende ukampeleke Mirembe sasa.
Hajui kupaka. Hajui kupaka. Kwa kweli mimi naomba tu mwanangu huyu bado mdogo, wasio wanasema anapaka anapaka.
Haya.
Kwanza hata maana ya kupaka hajui.
Sawa.
Ah, hivyo tu na wewe naye uwe mkubwa
Sikiliza Masai.
Mimi nataka nitoe onyo.
basi.
Sio onyo kuhusu swala la maji. Hizi kesi zote zinakuja kwa sababu ni maji.
Ni kweli.
Unaelewa vizuri?
Hakuna aliyesema maziwa ni maji kweli.
Sio kijiji chetu tu, vijiji vingi vina maji wanapata kwa shida sana. Yaani kuna umbali kutoka makazi ya watu mpaka sehemu ya nini? Ya maji.
Ya wa mtu.
Na ndio maana unakuta wanafunzi wanabakwa, mke wako huyu anabakwa,
Ando.
Hajabakwa bado ila
yaani shida.
Ndo.
ilipitia kidogo tu.
Using'ang'anie kana kuficha.
Mwenyekiti, kama ulipakwa wewe hamna.
Wewe mweleze mumeo ili yaishe.
Alafu kuwa muwazi.
Ah, twende.
Utakuja kukaa wiki mbili ana mimba. Mfike wakati mwingine mwe mnajitambua.
Ndapindua.
Ndo.
Sikiliza, vijiji vingi sana kuanzia hapa Magu kuendelea mpaka huko mbele. Mpaka Kisesa kule nasikia. Shida ya maji iko pale pale. Lakini sasa hatuna namna. Maji haiwezi kusema tu yatakuja kesho, yatakuja kesho kutwa. Lazima utaratibu uendelee kwa sababu mimi napigania ngazi zinazonifuata kuhakikisha maji kwenye kijiji changu yanafika kwa usalama na karibu na makazi ya watu. Sasa nyinyi wanaume, jukumu lenu wenyewe mwe mnawasindikiza wake zenu misimani huko kwenye mito, kwenye mabomba kufuata maji.
Naomba ndo pili.
Mnakaa ndani, wanawake wanafuata, ndio wanabakwa na watabakwa mno.
Ame wewe.
Ah, yale hakuna aliyebakwa bana.
Kabakwa huyo asije kukwambia.
Wewe ndio amepakwa na pakwa na amekuwa
Wewe.
Mtabakwa na mtalea mimba za wabakaji.
panzi mimi. Na amekuwa panzi na pakwe. Mimi najisaidia mwenyewe, najifurukutia mwenyewe mpaka namaliza.
Twende, twende, twende.
Wewe walipakwa na katoto.
Kufurukuta kwenda wapi?
Hii mayu.
Twende.
Nimebakwa na nani? Yule ni mweu. Kayazagazeni sasa maneno, sio pitwa nyinyi. Mniharibia sifa. Kwanza ushabakwa wewe. Eh?
Ebe mwaka maulinzi shirikishi kukamna kamna amfuatili serikali.
Ulinzi shirikishi sawa tutaweka, lakini wewe usinifundishe mimi kuhusu swala la ulinzi shirikishi. Wewe nani? Kwenye kikao chenye cha Nzengo huwa huji. Wewe usifundishe serikali wewe swala la ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi ushaanza. Nikwambie, mwambie na huyo mumeo ambaye huwa haji kushughulikia masuala ya vikao. Ulinzi shirikishi umeshaanza na serikali tunashughulikia hilo. Kijiji chote hichi ulinzi shirikishi upo. Kuhakikisha tu kwamba tunawaweka kea nyewe ambao mnaenda kukinga maji mnakaa mnabakwa bakwa ovyo huko. Waume zenu wenyewe wavivu. Swala la maji nao limeshakuwa ni tabu, tunaletea lawama kila siku natatua tatizo. Mara leo mimba ya mbakaji, mara leo kabakwa, mara leo kaibiwa simu, mara leo sijui nini, kaibiwa ndoo. Shida. Lakini mwisho wa siku serikali itafika kipindi tulitatua hili swala, lakini sio kijiji hichi tu. Haya matatizo yaliyoko hapa ni madogo. Nenda Kisesa kule ukasikie dhoruba ingia ndani kati ya dhoruba iliyoko kule. Fanya masiara. Wewe unaniambia mimi nimebakwa, alinibaka yeye ananijua mimi.
Mahanjam.